I've seen the youth leader. Do you know the youth leader in this country?
Oginga.
Oginga.
Oburu.
Oginga leo amesema akijibu Riggy G na Kalonzo akiwaambia it is very disrespectful eti mkianza kusomea mgonjwa.
Oburu Odinga.
Sasa ndio wakasema, huyu jamaa akasema eti age ikifika huwezi kampeni na age. Tumekuwa tumelilia Raila Amolo Odinga miaka yetu yote. Raila umezeeka, wacha siasa. Leo ndugu yake amesema hiyo miaka si huwezi kimbia na hiyo miaka ukifanya siasa.
Hataki.
Sasa hiyo ni
Mpaka shetani amemkujia.
Amekujia customer wake.
Ladies and gentlemen, that's not from me. But for sure, kuna miaka ikifika, as a person who love this country, go aside, anza kuplace wachukuu. Watu tukuje kwa advice hapo kwa chini ya mti. Hii kitu nimesema siku mingi sana. Si lazima ukue kwa ballot, si lazima uchukuliwe na opposition eti unataka kudestabilize government. Hiyo ni ushenzi, si ndio? Hiyo ni ushenzi.
Ni kweli.
Ushenzi.
Kwa hivyo mzee Raila Amolo Odinga, umefanya kazi Kenya, ile kazi ambayo umefanya, wengine wetu tumeiona umefanya kazi.
Achie bulldozer.
Please enda urelax mahali utarelax na siasa yako ifike siku ya.
Mimi hakuna.
In fact hata usiendosi mtu, usiendosi hata bibi yako, hata mtu yeyote, wewe enda acha siasa completely. Now nikimaliza, leo sina nguvu sana sababu sijakula the whole day. Kuna mtu anaitwa Kalonzo. Kalonzo sometimes naheshimu Kalonzo sana because amekuwa invited kwa Mashujaa Day huko Ukambani, na yeye amedecline akasema hawezi enda huko sababu the deputy president wa Ruto anaitwa Kindiki anamdisrespect.
Why are you driving?
Like, yani anamuonyesha nini? Madharau. Kwa hivyo Kalonzo ni mwanaume kabisa, huwezi enda mahali unadharauliwa, si ndio? Hakuna mtu anapenda madharau.
Hakuna.
Hata kama ni mkutano ya cousins, ukidharauliwa usiende. Hata kama ni kwenu, ukidharauliwa usiende. Kwa hivyo Kalonzo amekubali mahali yoyote umekuwa disrespected usiende hapo. Mimi kama Mkenya naunga Kalonzo mkono asiende Mashujaa Day. By the way, who will be celebrating Mashujaa Day? Me as a Kenyan, there's a few things I'm regretting.
Si Ruto ndo shujaa.
Number one, Gen Zs were celebrating. No, no, no. They were how do you call it?
Nini?
Kukumbuka.
They were walegei.
Commemorizing.
Thank you. Thank you. Piga President makofi.
Unajua
Gen Zs were memorizing the people who died during maandamano.
sasa lazima uweke jina memory.
Memorizing.
What is that?
Kemo.
Memorizing.
Kemo. Memorize.
Sasa tuendelee.
Wananchi oye, I'm so happy for you. I'm so happy for you, the sixth president of this country, Fred Okengo Matiang'i.
Yeah. Matiang'i.
Leo nimemuona ameanza kuungana na wale watu naita watu wasafi. Mtu kama anatembea, mtu amefanya kazi miaka yake yote, akaenda nyumbani akachukuliwa, wewe lazima unyamaze mheshimiwa. Alright? Alright. Sasa leo wamefanya mkutano mkubwa huko na Munya na Natembeya. So Matiang'i, that's the good way to go. Shika Western, rudi Kisii, shika tena, shika Machakos yote hapa, enda mpaka Waswahili huko, kuja kwa Wakikuyu, ungana na watu wote, all cousins wote wasalimiane, weka kwa kikapu moja. Najua Riggy G anakupatia hiyo kitu mapema asubuhi.
Riggy G ukimpea.
Wewe nyamaza. Fia. Kalonzo anataka kutolea Kalonzo kofia.
Ndio hiyo.
Kalonzo nimekutolea kofia.
Thank you. Hey.
The reason why nimetolea Kalonzo kofia
Huwezi mtoa kwa
Hey.
because mheshimiwa amesema,
Kamba upee Mkamba.
Hey.
ameconfirm on 20th this month anapatiwa power huko Kitui.
Yeah. Man. Good.
Ndio.
Si ndio?
William Samoei Ruto anaenda ku hand over nini?
Power Ukambani.
Power. Na number 2, on that very day nataka William Ruto aambie Wakenya na a make a vow. Aambie Wakenya nikishindwa mapema asubuhi mimi nainua mikono na nitasalimiana na nitapatiana sword. Sio mambo iko sawa?
Inafaa hivyo.
Sio mambo iko sawa?
Kabisa.
Haya asipopeana ataenda tu.
Wananchi, I can't finish without talking to Kisiis.
Yeah.
All the Kisiis in the world, wherever you are,
Kissing.
Muyabule.
Obuyabule.
all the Kisiis in the world, we love you so much. But there's one thing I want you to do. Continue talking to each other. Watu wote, ebinyoro bantu bonsi pi, babwate chikura.
Angape lap.
Onye mubwate kura, endana ndoko etimorero. Bwata chikura kamurancha bagusimwe pia se mwabeta. Toe Matiang'i chikura echingo etiaro omorero. Ekise karimbu yakere. Nocha bora kiabwate na baruya muinali naringe na tembea nabwate nete naba kwe naba meru eta mere mbuyere. Korancha bagusita moto iyeria.
Bwata chikura erinde tokore egento gete egento ngete tochiokora omwaka o 2027. Thank you so much. Remember, there are heroes ambao walishutiwa wakakufa wakamwaga damu in the city of Kenya. That is the year 2024. So the year 2025, when they were celebrating, most of them died again. In fact, when one of them died in a police station, still they were shot and they were killed. So for me, I don't feel anything to celebrate because as a Kenyan, I need apology from the government to apologize to the Kenyan people for the death of the Gen Zs and even putting more harm on them, even when they are remembering the people who died.
Princess, umeanza kunitongoza ndio nikupandishe.
In fact, the financial bill that was iliangushwa na William Samoei Ruto is out of force ya Wakenya, ndiye aliangusha.
Exactly, Jasmine. That is the right word.
And then ma MP wakaanza kupiga makofi. Can you imagine? MP wanapitisha, alafu wanapiga makofi ikiangushwa. MP wote waende one time, si ndio? So hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. For me, I'm not joining the rest of Kenyans.
As for you and your family.
As for me, I'm not celebrating Mashujaa Day 100% as a Kenyan. In fact, I'll be here celebrating my bunge people.
Hiyo siku ya Mashujaa tunapatana hapa.
Yes. Iko sawa? Wananchi oye?
Ama twende tunaweza enda Githurai roundabout.
Wananchi oye? So Mashujaa Day tutakuwa Githurai roundabout. Tutakutana na watu ambao hawajakula hapo, tuwalishe hapo. Mashujaa wenye walikufa Githurai tutaenda huko tuweke mishumaa kidogo, si ndio? Alafu turudi hapa tuongee mawili matatu, si ndio?
Lazima tuwashe kado.
Lazima tuwashe candles. So tunasherehekea wale ambao walikufa Githurai.
Wenye sio kukufa.
Hao ndio mashujaa.
Kuna tofauti ya kukufa na kuuliwa. Wewe ni nini wewe?
President akiongea nakubali.
Kama Kibaki
Eh.
Ni kukufa.
alikufa, Raila amejiua.
So on 20th, we as Bunge la Mwananchi, Githurai, we have nothing to celebrate, but going at least to say, a word of thank you to God for those who are alive, and also saying, tunasemanga aje watu wamekufa?
Yes.
Msema aje?
RIP.
Wenye wameuliwa.
Yeah.
Wale waliuliwa tutawasha
God loved you.
Wenye wamekufishwa.
mishumaa huko. Hiyo ndio nasema.
Unajua Watanzania utuchallenge sana.
Nikimalizia Kiswahili, wakufi.
Sasa Watanzania sisi tutatumia Kiswahili yetu. Ni wenye wamekufishwa.
Wakufi. Because sina nguvu sana. Nataka nimebakisha nguvu kidogo tu, nikimaliza naweza anguka.
Mnanicheka, si ndio?
Nyamaza kidogo.
Leo Kameko.
Kameko.
Leo Kameko
Yes.
Wambugu.
ameconfirm Wambugu.
Yes.
Leo sasa sitamuita Kameko. Leo nitaita Wambugu.
Oh, former MP Nyeri Town.
Former MP Nyeri Town amesema the politics of Rigathi Gachagua is taking shape.
Yes. Yes.
Na akasema from today I'll be working with Rigathi Gachagua.
Huyo hawezi, huyo hatumtaki, huyo ni
Sasa
Sasa Wambugu, ukikuja usikuja na mapepo zako.
saitani.
huyo ametumwa.
Kwanza pitia kwa Mama Dorcas aconfirm kama uko na Roho Mtakatifu ama mtaka kitu
Na arefuke kidogo
Huyo ametumwa.
kama mtukutu.
ama mtukutu.
Ametumwa. Ametumwa. Ndio sikiza, ndio tumubelieve.
Na kama Ruto amekutuma
Kioni aanze aseme ako one term under Rigathi Gachagua.
naende na mbuzi tano.
Kioni kwanza aanze. Kutoka Kioni, sikiza kwanza, Uhuru Kenyatta aseme ako one term na ako under Gachagua. Hiyo ikimalizika, sasa Wambugu akuje.
Hebu sasa one time.